Kwa niaba ya familia ya Bwana Mhina na Malekela, tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa mababa na waumini wote na wanajumuiya wenzangu kwa shughuli hii inayoendelea kufanyika hapa. Nataka nieleze utaratibu mfupi ambao utafuata baada ya kutoka hapa. Tukimaliza sala hapa, tutaelekea nyumbani pale. Kama mlivyosikia, huyu mama alikuwa ni mwanajamii pale, amefanya mambo mbalimbali ikiwemo uongozi wa serikali ya mitaa. Kumbe kuna shughuli mbalimbali zitafanyika pale na tutakula chakula pale cha mchana. Baadaye tutakwenda makaburini. Cha kuzingatia hapa, hali yetu ya usafiri si nzuri sana. Tuna magari mawili, tukosta mbili na magari ya watu binafsi. Awali ya yote, naomba wale watu binafsi mkubali kuwapakia watu wengine kwenda nao pale nyumbani na hatimaye tena kutoka pale nyumbani kwenda kule makaburini. Baada ya kusema haya, naomba kusema mababa, asante sana. Tunathamini shughuli zenu, tunazipenda sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokaa hapa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyo Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapomsindikiza ndugu yetu, mama yetu, naye yupo kati yetu anasikiliza sala na dua zetu. Tumwombee sasa ndugu yetu huyu Paskaria kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu na dada yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana, twakuomba umpokee huyu ndugu yetu Paskaria aliyekula karamu.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Bikira Maria mwombezi wa wakosefu, Bikira Maria wa Rozari Takatifu.
Utuombee.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
alale kwa amani.
Amina.
Waandamane kwa amani.
Sinasikia Mkwajuni wanasema yahamishwe.